بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد. Tunarudi tena katika kuendelea kukidurusu kitabu hiki kwa mukhtasar Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, tungo ya al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala. Tulikuwa tumepiga hatua kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulishaanza sehemu ya 8 ya kitabu al-Fadail, na kwenye kitabu al-Fadail tulianza au tulifika kwenye mlango wa 191, babu fadli salati aljamaa, mlango unaozungumzia fadhila za sala ya jamaa. Tukaisoma hadithi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Hapa tukiwa tunazungumzia hadithi ya 1064, 1065, 1066, 1067 na 1068. Tukawa tumesaliwa na hadithi mbili kwenye mlango huu. Kwa hiyo leo insha Allah taala biidhnil bari, katika mwendelezo huo tunaanza na hadithi ya 1069 kwenye mlango wa 191. Tunaanza na hadithi ya 1069 ambapo ni hadithi ya sita kwenye mlango. Nafikiri kwenye vitabu tuko pamoja. Qala wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala man sarrahu an yalqa Allah ta'ala ghadan muslima falyuhafiz ala haula'i as-salawati haythu yunada bihinna fa inna Allah shar'a linabiyikum sunana al-huda wa innahunna min sunanil huda ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم، ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق، ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف. رواه مسلم. وفي رواية له قال إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم علمنا سنن الهدى، وإن من سنن الهدى الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه. Leo tunaanzia kwenye hadithi hii ambayo ni simulizi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema man sarrahu an yalqa Allah ta'ala ghadan muslima, yoyote ambaye anapenda akutane na Allah azza wa jalla kesho siku ya hisabu akiwa ni Muislam aliyekamilika kwenye Uislamu wake. Yule ambaye anapenda hilo, na la shaka kila Muislamu analitaka hilo, akutane na Allah azza wa jalla akiwa ni Muislamu aliyekamilika kwenye Uislamu wake. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Msife isipokuwa ni Waislamu, na anayekufa akiwa Muislamu aliyekamilika kwenye Uislamu wake, yani atakutana na Allah akiwa katika khairi. Kwa hiyo man sarrahu an yalqa Allah ta'ala ghadan muslima, atakayependa, anayefurahishwa kukutana na Allah kesho akiwa ni Muislam, afanye nini? Falyuhafidh ala haula'i salawati haythu yunada bihinna. Tunazungumzia fadlu za sala ya jamaa. Anasema Ibn Mas'ud, falyuhafidh ala haula'i salawati haythu yunada bihinna, basi azihifadhi hizi sala tano pale unapotoka wito wa sala, pale inapoadhiniwa.
Kama unataka ukutane na Allah Azza wa Jalla ukiwa ni Muislamu uliyekamilika kwenye Uislamu wako, basi dumu na sala tano fi jamaa. Falyuhafidh ala haulai salawati haythu yunada bihinna, azihifadhi, azilinde, aziswali hizi sala tano pale inapoadhiniwa. Bimaana idha udhina lis-salah, nenda msikitini ukasali jamaa. Fa inna Allaha shar'a linabiyikum sunan al-huda, kwani Allah Azza wa Jalla amemwekea mtume wenu sunna za uongofu, yani mambo ambayo mtume alayhi salatu wassalam kayafanya katika kuongoka na kuongoza umma na kuelekeza umma, na alidumu na mambo hayo. Wa innahunna min sunanil huda, na hakika kuswali hizi sala tano jamaa ni miongoni mwa sunna za uongofu alizodumu nazo mtume alayhi salatu wassalam. Qala walau annakum sallaytum fi buyutikum, na lau nyinyi mtaamua kuswali katika majumba yenu, yani muache kuswali jamaa mkaamua mnaswali katika majumba yenu, kama yusalli hadha almutakhallifu fi baitihi, kama anayeswali huyu ambaye anakaa nyuma akaacha kuja katika jamaa akawa anaswali katika nyumba yake, la taraktum sunnata nabiyikum, takuwa mmeacha maelekezo, njia, mwenendo wa mtume wenu. Lao mtu ataamua kuswali nyumbani kwake, taban hii ni kwa wanaume, kwa sababu wanaume wanatakiwa waswali jamaa fil masajid, ama wanawake wanaswali katika majumba yao, na kuswali majumbani kwa wanawake ndio bora kuliko misikitini, lakini wanaume wanatakiwa wasalie misikitini jamaa. Kwa hiyo lau annakum sallaitum fi buyutikum, la umtamua nyinyi wanaume mswali majumbani mwenu, kama yusalli hadha almutakhallif, kama anayeswali huyu anayetakhallaf, anayebaki nyuma, anayekwenda kinyume, fi baitihi, ndani ya nyumba yake, la taraktum sunnata nabiyikum, mtakuwa mmeacha sunna, mwongozo, njia, mafundisho ya mtume wenu. Sababu mtume alikuwa anasali msikitini swala za faradhi, swala za sunna taban alikuwa anasali nyumbani kwake aghlab, alqabliya walba'diya, mtume alikuwa anasali nyumbani kwake alayhi salatu wassalam. Qala walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, na lau mtaacha sunna za mtume wenu mtapotea, yani sataqauna fi dhalal, mtaingia katika kupotea, maana dini mtakuwa mnaipeleka ndivyo sivyo. Walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq, na sisi tulivyokuwa hapakuwa na anayeacha swala ya jamaa isipokuwa mnafiq ambaye unafiki wake uko wazi. Yani walikuwa wanazingatia mtu kuto kuhudhuria salata aljamaa ni sehemu ya unafiki. Subhanallah, na kwetu imekuwa ni kawaida tu. Qala walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulayn hatta yuqama fi as-saff, na alikuwa mtu analetwa ameshikiliwa mabega yake mawili na watu wawili, mmoja huku mwingine huku, yani kama vile mtu dhaifu hajiwezi, analetwa hivyo hivyo na watu msikitini, watu anembeba ubela ubela, mmoja kamkamata bega la kulia, mwingine bega la kushoto, wanamleta msikitini. Hii ndiyo maana yuhada baina ar-rajulaini, anakokotwa baina ya watu wawili, yani min shiddati dha'fihi, labda imefikia mtu hawezi kutembea, lakini ile hirsi aliyokuwa nayo kuhudhuria kwenye salatul jamaa, anawaambia watu nisaidieni jamani, nibebeni ubela ubela, nipelekeni msikitini. Mashaallah. Wa fi riwayatin lahu qal, la katika riwaya nyingine ya Imam Muslim amesema inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Ibn Mas'ud, inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam allamana sunan al-huda, hakika Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha sunna za uongofu. Wa inna min sunanil huda as-salah, na miongoni mwa sunna za uongofu ni sala fil masjid alladhi yu'adhanu fihi, kwenye msikiti unaoadhiniwa. Yani mtu anaposikia adhana aitikie adhana, aende msikitini akasali jamaa maa almuslimin. Tayib, hii riwaya inatupa faida kadhaa zinazohusiana na salatul jamaa. Miongoni mwa hizo alhathu ala almuhafadha ala aljamaa wa tahammul almashaq fi tahsiliha ma amkan. Inatuhimiza kwa sababu haya ndio mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, anaeleza Ibn Mas'ud. Kwa hiyo katika faida tunazozipata ni himizo juu ya kujali sala za jamaa, hata kwa kustahamili baadhi ya uzito ambao unaweza ukatokea.
Tunaona kwa maelezo ya Abdullah ibn Mas'ud, mtu alikuwa analetwa anakokotwa baina ya watu wawili, huyu kambeba bega hili na huyu bega hili, wanamleta msikitini ili ahudhurie jamaa. Kwa hiyo hii inaonyesha umuhimu, hata mara nyingine pakiwa na mashaka fulani, uzito fulani, madamu unaweza kutahammal na kuvumilia, basi njoo msikitini usali jamaa. أيضا من الفوائد أن ترك الجماعة دائما إنما هو من أخلاق المنافقين. Kuacha sala ya jamaa daima dawama ikawa ndio utaratibu wako ni alama miongoni mwa alama za unafiki, kwa mujibu wa maneno haya ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Aidan fi alhadith ishara ila 'idhami thawabi al-ati ila aljamaa. Hadithi pia inaonyesha ukubwa wa fadhila za yule anayekuja kuswali salata aljamaa, kwa sababu mpaka masahaba kuwa na hirsi namna hii, mpaka inafikia mtu hajiwezi, anawataka watu wamsaidie ili aje msikitini asali jamaa. La shaka hii inaonyesha kwamba kuna fadhila kubwa na kuna thawabu nyingi katika hili. Ndio maana masahaba walikuwa wanaonyesha lihtimam na kule kujali katika kuhudhuria salatul jamaa. Hizi ni baadhi ya faida ambazo wamezitaja ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala. Cha muhimu zaidi ni kuonyesha umuhimu wa swala ya jamaa zama hizo za masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hawa ndio kioo chetu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwaige, tuzijali swala za jamaa. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu huyu huyu anasema, man kana mustannan falyastanna biman qad mat fa inna al-hayya la tu'manu alayhi al-fitna ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam abarru hadhihi al-ummati quluba wa a'maquha ilma wa aqalluha takallufa. Yoyote ambaye anatafuta kumwiga basi amuige ambaye tayari ameshakufa. Anasema hapa na wakusudia masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu ambao walikuwa na nyoyo safi, elimu kubwa, na hawakuwa wanajikalifisha nje ya uwezo wao. Walichokuwa wanakifanya ndicho cha sawa. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walikuwa wana ihtimam na salata aljamaa. Kadhalika na sisi tunatakiwa tuwaige kwenye yale mazuri, ikiwa ni pamoja na hili la kuwa na ihtimam na kuijali salat aljamaa. Qala wa an Abi Darda radiyallahu anhu, hadithi ya mwisho kwenye mlango. Wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim as-salatu illa qad istahwadha alayhim ash-shaytan fa'alaykum bil jama'a fa innama ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanami al-qasiyah. Rawahu Abu Dawud biisnadin hasan wa sahahahu al-Albani fi al-Mishkat. Hadithi ya saba kwenye mlango ambapo ni hadithi ya mwisho. Hadithi aliyopokea Abu Dawud kwa isnadi nzuri na imesahihishwa na Sheikh Al-Albani kwenye Mishkatul Masabih. Hadithi inasimuliwa na Abu Darda radhiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ma min thalathatin, hapatakuwa na watu watatu, fi qaryatin, watu hawa wakawa wapo kwenye mji. Qarya huwa watu wanafasiri kijiji, lakini qarya pia inatumika kwa maana ya mji, almadina. Wanasema qarya kullu makanin ittasalat bihi alabniya watukhidha qararan wa yaqau ala almuduni wa ghayriha, kila sehemu ambayo kuna makazi, kuna majengo yani, na watu wanafanya sehemu hiyo kuwa ni makazi, na inatumika kwa mji mkubwa lakini pia mji mdogo. Ma min thalathatin, hapata kuwa na watu watatu, fi qarya, watakokuwa katika mji fulani, wala badwin, wala hapata kuwa na watu watatu nje ya mji.
Albadwi imekusudiwa wale wakazi ambao hawana makazi maalum, watu wa kuhamahama, wako badia huko nje ya miji. Pawe na watu watatu sawa sawa, wako ndani ya mji au nje ya mji. Ndio kusudio la maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. La tuqamu fihim as-salah, haisimamishi swala kwa hao watatu, ni maana swala ya jamaa. Hapata kuwa na watu watatu ndani ya mji au nje ya mji ambao hawaswali jamaa, illa qad istahwadha alayhim ash-shaytan, isipokuwa kilichopo kama hawaswali jamaa watakuwa wameghilibiwa, wametawaliwa na shetani. Istahwadha alayhim ash-shaytan bimaana ghalabahum ash-shaytan wastawla alayhim, itakuwa shetani amewatawala watu hawa, amewazidi nguvu hawa watu. Yani mkiwa mko watatu hamswali jamaa, maana nyinyi mmeghilibiwa na shetani, shetani ameshawapoteza. Qala fa alaykum bil jamaa, hivyo basi lazimianeni na jamaa, lazimianeni kuswali aljamaa. Fa alaykum bil jamaa, ilzamu aljamaa. Mbona kaka bosi fulani wa TRA. Fa alaykum bil jamaa. Qala fa inma yaakulu adh-dhi'bu min al-ghanami al-qasiya, kwa sababu mbwa mwitu hula mbuzi aliyejitenga. Fa inma yaakulu adh-dhi'bu min al-ghanami al-qasiya. Al-qasiya yani al-ba'ida an akhawatiha, hakika mbwa mwitu akitaka kushambulia humlenga yule mbuzi aliyejitenga na wenzake. Na hapa Mtume alayhi salatu wasalam anamshabihisha mtu aliyeacha jamaa kuonyesha kuwa amejitenga, yuko peke yake, kwa sababu sio utaratibu wa Kiislamu. Utaratibu wa Kiislamu ni watu wasali jamaa, wasali pamoja. Kwa hiyo huyu aliyejitenga atakuwa ameghilibiwa na shetani na itakuwa ni sababu ya kupotea. Yule anayeacha kuswali jamaa ni sababu ya kupotea na kutokufuata njia sawa, kama ambavyo mbuzi aliyejitenga na wenzake ndiye ambaye atashambuliwa na adui, ikiwa ni pamoja na kuliwa na mbwa mwitu. Mtume amelishabihisha au amemshabihisha anayeacha salata aljamaa na mbuzi aliyejitenga, kuonyesha hatari iliyopo kwenye kuacha jamaa inayofanana katika kuelewa na hatari anayoipata mbuzi aliyejitenga pale panapotokea shambulizi la mbwa mwitu. Tayib, kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa, na miongoni mwa hizo rasu hadhihi alfawaid alhathu ala salati aljamaa wa anna tarkaha mad'atun liwasawisi ash-shaytan. Hadithi inahimiza juu ya sala ya jamaa na kwamba kuacha salata aljamaa ni sababu sasa ya kuingiwa na ule ushawishi wa shaytan. Aidan baadhi ya ahli ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wameitumia hadithi hii kuonyesha kwamba salata aljamaa ni fardhu kifaya. Wametumia hoja hii kwa namna gani? Alichoeleza Mtume alayhi salatu wasalam ni ubaya tu wa kuacha jamaa na madhara yaliyopo kwenye kuacha jamaa, kama vile tahadhari ambayo haionyeshi kwamba anayeacha jamaa akaswali peke yake si Muislamu. Na tulishaliashiria hili kwamba mtu akiacha kuswali jamaa na anaweza, anaposwali peke yake sala yake ni sahihi, lakinahu athim ala dhalik, anapata madhambi kwenye hili kwa sababu ameacha al-afdal. Lakini sala akiswali peke yake salatuhu sahiha kama imekidhi vigezo na masharti, lakini kama alivyoeleza ahlul ilmi, yathamu ala tarki aljamaa, huyu atakuwa anapata madhambi juu ya kuacha jamaa, kwa sababu salat aljamaa ni min sunanil huda, na sunanul huda wamefasiri kwamba sunanul muakkada ni mambo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alidumu nayo. Mtume kawaida salat aljamaa, sala ya faradhi alikuwa anasali jamaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuliacha jambo alilodumu nalo Mtume alayhi salatu wasalam, hii inakutoa katika ile njia ya sawa. Tayib, aidan hadithi inatupa faida kwa mlango mwingine kwamba kuswali jamaa ni sababu ya Waislamu kuwa na nguvu na kuwa kitu kimoja.
Na kutengana tengana hivi, kila mtu anaswali nyumbani kwake, mtaani kwake peke yake, ni sababu ya kuleta udhaifu baina almuslimin. Innama yaakulu dhi'bu min alghanami alqasiya. Kwa nini mbuzi aliyejitenga analiwa? Kwa sababu ni dhaifu, hana wa kumtetea, anapambana na hali yake. Kwa hiyo kadhalika Waislamu kama wataacha kuswali jamaa, itakuwa ni sababu ya kuingia udhaifu, wataghlibiwa na sheitan, lakini pia itakuwa ni sababu ya imani zao kuteremka. Na hii kwa upande mwingine pia inatuonyesha kwamba salatul jamaa zaidi ya kupata zile fadhila 25 au 27, lakini ni sababu pia ya kuleta nguvu kwa Waislamu. Na zaidi ya hapo ni sababu ya Waislamu kujuana na kuona huyu ni nani anahitajia msaada gani, huyu ni nani anaweza akatoa msaada gani. Jaa fi baadhi al-athar, imekuja kwenye baadhi ya mapokezi, sikumbuki ni kauli ya nani katika masahaba, wanasema kunna idha faqadna akhan lana ataina, tulikuwa tunapomkosa mmoja wetu, labda hawajamuona msikitini, wanamuendea, wanakwenda kumtembelea. Wanasema fa in kana maridan kanat iyada, tukimkuta kuwa ni mgonjwa inakuwa khalas tumepata fadhila za kutembelea mgonjwa. Na tukimkuta labda ana shida, si mgonjwa lakini ana matatizo mengine, hiyo ziara kwake inakuwa ni msaada, ina maana tutamsaidia kama tuna uwezo wa kumtatulia lile alilokuwa nalo. Na wanasema na akiwa hana la kwanza wala la pili, yani si mgonjwa wala hana shida yoyote, kanat ziara. Sasa kule kumtembelea tunataraji tutalipwa fadhila za Muislamu kumtembelea Muislamu mwenzake. Kwa hiyo ilikuwa wasipoonana inawezekana hata mara moja fulani hajaja kwenye salatul jamaa, wanahisi labda atakuwa ana jambo, inakuwa ni sababu ya kwenda kumtembelea na kumjulia hali. Kwa hiyo umma unabaki kuwa ni kitu kimoja, Waislamu wanajuana, wanajuliana hali, na hili tunalipata kwenye salatul jamaa, na hili pia linaonyesha umuhimu mkubwa wa salatul jamaa. Na siku zote Muislamu anayejitenga ambaye haswali msikitini na wenzake, hata ikitokea amefariki, huenda watu wakapata tabu sana kujua nani kafariki, fulani yukoje huyu, sehemu tunayoonana msikitini na yeye alikuwa haswali. Kwa hiyo tunamtafuta sehemu nyingine ambayo si rahisi kumkumbuka, lakini kama alikuwa anaswali, nani bwana, kuna mtu kafariki, nani yule alituswalisha alfajiri leo, nani kaswalisha? Mnimbo kwa mfano, labda itokee Mnimbo amefariki kwa mfano alafu Waislamu hapa mtaani, bwana kuna mwanafunzi kafariki, nani huyo? Yule aliswalisha alfajiri. Kila mtu atakuwa kama ameswali, lakini yule ndo amefariki, maskini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Yani itakuwa ni rahisi kumjua kwa sababu tunakutana hapa msikitini na tunajuana. Tofauti na hivyo kidogo inakuwa ni muhal. Twende kwenye mlango unaofuata ambao una hadithi tatu pekee, mlango wa 192. Tuhitimishe na mlango huu insha Allah. Qala rahimahullahu ta'ala, babu alhathi ala hudhuri aljamaa fi as-subhi wal-isha. Mlango unaozungumzia umuhimu wa kuhudhuria jamaa kwenye swala ya subuhi na swala ya isha. Taban huu mlango umetengwa hivi kuonyesha umuhimu wa swala hizi mbili na changamoto zilizopo. Taban mlango uliopita umezungumzia umuhimu wa kuhudhuria salata aljamaa umuman katika sala zote, lakini hapa zinahusishwa kwa utajo swala mbili, salatu subhi na salatu al-isha. Na hii ni kwa sababu maalum. Taban swala tano zote zina umuhimu, lakini swala ya asubuhi ina changamoto ya usingizi kidogo, sababu ni muda ambao kwa usingizi mara nyingi kwa baadhi ya watu kanakuwa ndo kanapata ladha na utamu. Sasa kuamka kwenda kuswali salata alfajri inawezekana ikawa changamoto. Na wakati al-isha ni muda ambao watu wanakuwa nyumbani, wametoka kazini, wanapumzika, wanazungumza na familia zao. Kwa hiyo inawezekana mtu akapata uzito kuhudhuria jamaa. Lakini kwa wakati huo kwa wanafiki hizi swala pia zilikuwa mtihani, kwa sababu ni swala za giza na ule ulikuwa sio wakati wa taa. Kwa hiyo wasipokuja hakuna anayejua kwamba hawajaja. Walikuwa ni rahisi kuingia mitini. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kwa kile kilichopo kwenye hizi swala mbili akazitaja utajo maalum, na nyingine pia zimeelezewa fadhila maalum hizi swala mbili, salatu subhi na salatu al-isha. Ndio maana al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala akaziwekea mlango maalum, akataja hadithi tatu zinazohimiza umuhimu wa kuswali jamaa kwenye salati subhi Na salatu al-isha. Babu al-hathi ala hudhuri al-jamaa fi as-subhi wal-isha. قال عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. رواه مسلم. وفي رواية للترمذي عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من شهد العشاء في جماعة كان له قيام نصف ليلة، ومن صلى العشاء والفجر في جماعة فكان له كقيام ليلة. قال الترمذي: حديث حسن صحيح. Lafzi ya kwanza anayepokea Alimamu Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihi, na lafzi ya pili anayepokea Alimamu Tirmidhi fi jami'ihi, na akasema hadithun hasan sahih, ni hadithi nzuri na ni hadithi sahihi. Hadithi inasimuliwa na Uthman ibn Affan, sahabiyun jalil, thalith al-khulafa'i ar-rashidin, kama tunavyojua, mkwe wa Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye alimuoa Umm Kulthum na Ruqayya. Anasema Uthman ibn Affan, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man salla al-ishaa, atakayesali sala ya Isha, al-isha'u, atakayesali sala ya Isha. Sala ya Isha inajulikana, wanaita pia jina jingine salatul atama, sala ya wakati wa giza, ndio hiyo salatul isha. Lakini jina lililopendekezwa zaidi na Mtume ni salatul isha, japo katika baadhi ya riwaya imekuja salatul atama, yani sala ya kwenye giza. Man salla al-ishaa fi jamaa, atakayesali sala ya isha kwenye jamaa. Al-ishau ndio huo wakati wa kusali salata al-isha, na al-ashau ni chakula cha usiku. Ukibadilisha haraka moja tu, hii aini ikiwa na kasra ni huo muda wa swala ya usiku, salatul isha. Aini ikiwa na fatha, al-ashau inakuwa ni chakula cha usiku. Kwa hiyo asha ni chakula cha usiku, isha ni swala ya usiku, swala ya isha. Man salla al-isha fi jamaa, atakayesali swala ya isha kwenye jamaa, fakaannama qama nisfa al-layl, huyu fadhila zake ni kama vile amesimama nusu ya usiku. Mashallah, nusu ya usiku wa kwanza. Waman salla subha fi jamaa, na atakayesali sala ya subuhi kwenye jamaa, sala ya alfajiri kwenye jamaa, fakaannama salla al-layla kullahu, huyu ni kama vile ameswali usiku wote. Tayib, almuradu min hadha, lengo la na maana ya hii hadithi, anna majmu'a salatay al-isha'i was-subhi jamaa ka qiyami al-layli kullihi, ni kwamba swala mbili hizi ukiziswali kwa jamaa, salat al-isha na salat al-fajr, fadhila zake ni kama vile umesimama usiku wote. Nini maana yake? Salatu kulli minhuma jamaa ka qiyami nisfi al-layl, kwa sababu kuswali kila moja kwa jamaa ni kama vile umeswali nusu ya usiku. Kwa hiyo unaposwali salat al-isha jamaa ni kama vile umeswali nusu ya usiku. Unaposwali salat al-fajr jamaa umeswali nusu ya usiku. Kwa hiyo nusu mbili ukizichanganya unapata usiku mzima. Ndio maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Waman salla subha fi jamaa, na atakayeswali sala ya subuhi kwenye jamaa, fakaannama salla al-laila kullahu, ni kama vile ameswali usiku wote kwa kuunganisha na ile isha aliyoiswali jamaa. Sio kwamba ukiswali alfajiri peke yake kama vile umeswali usiku mzima, hapana. Ukiswali alfajiri fadhila zake ni kama vile umeswali nusu ya usiku, taban jamaa. Na ukiswali isha jamaa kama vile umeswali nusu ya usiku. Ukichanganya nusu hii na nusu hii kwenye fadhila unapata usiku kamili. Qala shurah, wanasema washereheshaji, wa khassahuma bidhikri lithiqalihima ala an-nufus, na Mtume amezitaja hizi swala mbili kwa umaalum, salat alfajri jamaa na salatu al-isha jamaa, lithiqalihima ala an-nufus, kwa ule uzito uliopo kwenye nafsi. Hizi swala zina uzito wa pekee kama asharna. Qala lianna salat alfajri fi waqtin yatibu an-nawm, Kwa sababu swala ya alfajiri iko kwenye wakati ambao mara nyingi usingizi ndio unakuwa mtamu pale. Wa salatu al-isha fi ghalabati adh-dhulma wal hadith ma'a al-ahli wal istiqa, na swala ya isha ndio inakuwa kiza kimeingia na watu wanakuwa labda kwenye story na marafiki au story na familia zao. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akazitaja swala mbili hizi kwa maalum ili kuonyesha umuhimu, japo hii haina maana kwamba nyingine hazina umuhimu, hapana. Nyingine nazo pia zina umuhimu. Ziko baadhi ya swala zimezungumziwa kwa uspesho wake, lakini mwisho wa siku swala zote tano ni muhimu Muislamu kuzisali jamaa maa almuslimina fil masajid. Falhadith yadullu ala fadli salati al-isha was-subhi jamaa, juu ya fadhila ya kusali salatu al-isha na salatu as-subhi kwenye jamaa. Fa inna ajrahuma yusawi qiyam al-layli kullihi li salati at-tahajjud, kwa sababu malipo ya kuswali hizi swala mbili jamaa ni kama vile umesimama usiku wote ukiwa unasali qiyamul layl na tahajjud. Tayib, huu ni mlango wa fadhila. Huu ni mlango wa fadhila, na mlango wa fadhila hausimamishi kufanya ibada. Yani nakusudia hivi, Mtume anasema ukiswali al-isha jamaa na ukiswali salat al-fajri jamaa kama vile umesimama usiku mzima, si ndio? Hizi ni fadhila, haina maana kama una uwezo wa kusimama usiku usisimame, hapana. Ibada ya kuswali usiku iko pale pale, lakini tumeelezewa fadhila za kuswali jamaa al-isha na salat al-fajr ili tutambue tu ukubwa wa swala hizi, lakini hii haiondoshi zile swala za sunna zilizopo usiku. Swala za sunna zinabaki pale pale. Afdalu salati ba'da al-fariida qiyamul layl, swala bora baada ya swala ya faradhi ni kusimama usiku. Na ahlul khairi wattuqa wassalah, Allah anawazungumzia kama miongoni mwa ibada wanazodumu nazo ni qiyamul layl, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Hii ni qiyamul layl. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Salatul layl, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Walikuwa wanalala muda mdogo na wakati wa usiku wa mwisho wanamuomba Allah azza wa jalla maghfira. Kwa hiyo tunapoelezewa kwamba ukifanya kitu fulani unapata fadhila kama vile umefanya ndani ya muda huu, hii haina maana zile ibada zilizopo ndani ya huo muda zisifanyike, hapana, zitaendelea kufanyika, sababu Muislamu hashibi fadhila na thawabu. Mfano mwingine, Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi maarufu ya Abu Ayyub radhiyallahu anhu anasema, man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami ad-dahr, atakayefunga mwezi wa Ramadhan alafu akafunga siku sita za Shawwal, fadhila zake ni kama vile alifunga mwaka mzima, si ndio? Je, hii ina maana funga nyingine zilizopo hapa kwenye mwaka usizifunge kwa sababu ushapata hizo fadhila? Labda kuna Jumatatu na Alhamisi, kuna Ayyamul Bidh, kuna Yaumu Arafa, kuna Ashura, usifunge au unafunga? Pamoja na kuwa ukifunga Ramadhan na sita Shawwal unalipwa kama vile umefanya au umefunga mwaka mzima. Hizi ni fadhila, lakini haina maana uache ibada nyingine za kufunga za sunna zilizopo katika mwaka kwa sababu tu umepata hizo fadhila. Hapana, fadhila haziangushi ibada zilizopo hapa katikati. Katika riwaya ya Imam Tirmidhi an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shahida al-isha fi jamaa. Hii ni riwaya nyingine inayofanana na hii riwaya ya Imam Muslim. Man shahida al-isha fi jamaa, atakayehudhuria sala ya isha kwenye jamaa, kana lahu qiyamu nisfi laila, anaandikiwa kama vile amesimama nusu usiku. Waman salla al-isha wal fajr fi jamaa kana lahu ka qiyami laila, na atakayesali sala ya alfajiri pamoja na sala ya isha pamoja na alfajiri jamaa, anaandikiwa kama vile amesimama usiku mzima, kwa maana ile ile tuliyoieleza hapo mwanzoni. Hadithi ya pili kwenye mlango ambayo ni hadithi ya 1072, qala an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala walau ya'lamuna ma fi al-'atamati was-subhi la'atawhuma walau habwa. Muttafaqun alayhi wa qad sabaqa bitulihi. Hii hadithi tulishatangulia kuisoma kwa urefu wake, lakini hapa Imam an-Nawawi amemega kipande kwa ajili ya Kutolea ushahidi umuhimu wa kuhudhuria salat alfajr na salat alisha jamaa. Walau ya'lamuna ma fil atama, na lau watu wangelitambua fadhila zilizopo kwenye salatu al-isha jamaa. Hapa ikaitwa al-atama. Al-atama maana yake ni giza pia, na salatu al-atama kama tulivyoelezea ni salatu al-isha. Kwa hiyo hapa imetumika al-atama bimaana al-isha, walau ya'lamuna ma fil isha'i, lakini likatumika jina al-atama. Walau ya'lamuna ma fil atama, na lau wangelijua fadhila zilizopo kwenye salatu al-isha wasubhi, na sala ya asubuhi, la atauhuma, wangelijia hizo swala, walau habwa, walau kwa kutambaa. Alhabu huwa almashyu ala alqadamaini wa arrukbataini, yani ala alyadaini warukbataini. Hii ndio alhabu, ile kutembea kwa kutambaa kwa mikono na magoti, au zahfan ala almaq'ad, au hata kwa kusota. Hii yote inaitwa alhabu. Taban Mtume alizungumzia uzito wa swala ya alfajir na salatu al-isha kwa wanafiki. Athqalu salawati ala almunafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajr. Alafu akasema walau ya'lamuna ma fihima, na lau hawa wanafiki wangejua fadhila zilizopo kwenye hizi swala mbili, salatu al-isha jamaa na salatu al-fajr jamaa, la atauhuma, wangeliziendea hizi swala kwa ajili ya kuziswali, walau habwa, walau kwa kusota, walau kwa kutambaa, ili wasipitwe na hizo fadhila. Taban afada alhadith, hadithi hii inatupa faida ala fadli aljamaa fi subhi wal isha, juu ya fadhila za sala ya jamaa kwenye salatu alfajri na salatu al-isha. طيب tumalizie na hadithi ya mwisho fi albab, hadithi ya 1073. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa salatun athqala ala almunafiqin min salati alfajr wal isha walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Ni ikhtilafu ya lafdhi, lakini almaana huwa huwa. الحديث متفق عليه رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. حديث يعني يبكي الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume alayhi salatu wassalam, laysa salatun athqala ala almunafiqin min salati alfajr wal isha, hakuna swala ambayo ni nzito kwa wanafiki kushinda swala ya alfajiri na swala ya isha. Kwa wanafiki hii swala nzito, hizi swala mbili ni nzito, sababu wanafiki wanafanya yurauna nasa, wanawaonyesha watu, na hapa ni kwenye kiza kwa wakati huo, inawezekana watu hawaoni wakihudhuria. Kwa hiyo madamu hawaonekani hakuna haja ya kufanya. Lakini pia ni swala ambazo zinahitajia kujituma, kujitoa, hasa hasa swala ya alfajiri kwa zama hizi. Inawezekana swala ya isha bado inakaa pesi fulani, japo uzito upo kwa baadhi ya watu, lakini salatul isha ndio ina uzito zaidi. Mtume anasema laisa salatun athqala ala almunafiqin min salati alfajr wal isha, hakuna swala ambayo ni nzito kwa wanafiki kushinda swala ya alfajiri na swala ya al-isha, walau ya'lamuna ma fihima, na lau wangelikuwa wanatambua fadhila zilizopo ndani ya swala hizi mbili, la atauhuma, wangeliziendea, walau habwa, walau kwa kutambaa au kwa kusota. Hadithi hii kadhalika faida kubwa inatuonyesha umuhimu wa kuhudhuria salat aljamaa, hasa kwenye sala ya alfajiri na sala ya isha. Wa anna adama hudhur aljamaa fi hataini salataini min alamati an-nifaq. Aidan hadithi inatupa faida kwamba kuto kuhudhuria jamaa kwenye swala mbili hizi hususan huenda ikawa ni alama miongoni mwa alama za unafiki. Aidan fi alhadithi imaun ala idhami thawabi alati ilayhima, kama ambavyo pia hadithi inaashiria ukubwa wa thawabu kwa yule ambaye ataziendea hizi swala mbili ili akaswali jamaa salat alfajri na salat alisha. Leo tukomee hapa, kesho insha Allah taala tutaendelea kuanzia mlango unaofuata wa 193. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.